Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Bwana ambazo zimetufunika usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Na tunakushukuru Mungu wetu kwa jinsi ambavyo umetukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Sante kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetuzingira usiku mzima na umetujalia neema ya kuwa salama katika siku njema ya leo. Na hivyo Mungu wetu tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee kabisa. Na karibu Mungu wetu ukaseme nasi tena ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya Alhamisi ya leo. Leo ni siku ya 4 ya mfululizo wa maombi yetu ya neema kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5. Leo ni siku ya 28 ya mwezi huu. Tunapojaribu kutafakari siku ambazo Mungu ametupitisha katika mwezi huu, tunaiona neema ya Mungu ya ajabu sana. Na mbele yetu tumebakiwa na siku 2 tu tumalize mwezi huu. Kwa hiyo unaweza ukaungana pamoja nasi katika madhabahu hii ya Amka na Yesu. Tumshukuru Mungu aliyetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo leo. Tumshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwa siku zote hizi 28 za mwezi huu wa 4. Tunazo sababu nyingi za kumtukuza Mungu. Na mimi nilitamani Alhamisi ya leo, siku yetu hii ya 4 ya mfululizo wa maombi haya, ambayo kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wote ambao wamekuwa wakijitoa kuungana pamoja nasi kupitia madhabahu hii, jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwatia nguvu, jinsi ambavyo Mungu amekuwa akiwawezesha kuungana pamoja nasi kwenye maombi haya. Tunamwona Mungu kwa namna ya kipekee sana, na mimi ninakuombea pia wewe msikilizaji wangu wa Amka na Yesu ambaye unatamani leo uungane pamoja nasi. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako kukusaidia kuungana pamoja nasi katika sehemu ya mfululizo wa maombi haya. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu. Tumekuwa tukiongozwa na neno la kinabii kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, na Mungu wa neema zote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawaimarisha, atawathibitisha, atawatia nguvu na kuwapa msingi imara. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, huu ndio umekuwa ujumbe wa kinabii ambao Bwana ametupa kutembea nao katika mfululizo wa siku hizi 7 za maombi yetu, leo ikiwa ni siku ya 4. Wewe ambaye yamkini hatukuanza nawe, wala sio jambo la kujisikia vibaya, lakini ninataka uone kwamba bado hujachelewa na unaweza ukaungana pamoja nasi tukaendelea kumtafuta Mungu pamoja nawe siku yetu hii ya 4. Na bado tunao nafasi ya siku hizi zingine 3 mbele yetu, kwa hiyo unaweza ukaungana pamoja nasi. Tumekuwa tukijifunza kwamba neema ya Mungu ndiyo ambayo imetufanya sisi tuwe hivi tulivyo. Na kuna neema kadhaa tumejifunza tangu tuanze maombi haya. Tulianza kuangalia neema ya kusamehewa, tukaangalia neema ya wokovu, jana tukaangalia neema ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Alhamisi ya leo ninataka tuangalie neema nyingine ya 4. Nataka tuangalie, of course, siku ya jana tuliangalia kwa upana kidogo neema ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, tukaona namna ambavyo kwa kweli Mungu ni Mungu ambaye anatupenda na Mungu ambaye anatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye maisha yetu. Na tuliangalia pia neema ya kukubaliwa. Majuzi tuliangalia neema ya kukubaliwa na Mungu, kwamba Mungu sio tu kwamba ametusamehe, lakini pia ametukubali na kutufanya sisi kuwa watoto wake katika nyumba yake. Biblia inasema kanisa ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tumeangalia neema hizo nne, ninataka tuangalie neema ya tano leo. Neema ya tano ambayo ninataka tuiangalie ni neema ya Mungu ya uwezesho. Neema ya Mungu ya uwezesho. Tito 2 mstari wa 11 mpaka wa 12, Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Utauwa ni utakatifu, katika ulimwengu huu wa sasa. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, neema ya Mungu ya kutuwezesha hutupeleka, hutuchukua sisi kutufikisha mahali ambapo Mungu anataka sisi tuwe. Nataka nikueleze jambo moja ambalo nataka uliweke vizuri katika sehemu ya maombi yako. Kwenye kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu alivyokuwa akitufundisha namna ambavyo tunapaswa kumwomba Mungu, alitufundisha hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 10, anasema tunapomwomba Mungu tumwambie hivi: ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ninataka uelewe ufunuo huu. Sijui kama utakubaliana na mimi kwamba wengi wetu tunaishi hapa duniani chini ya kiwango ambacho mbingu imekusudia tuwe. Wengi wetu tunaishi hapa duniani chini ya standardi ambayo Mungu anataka tuishi. Wengi wetu tunaishi hapa duniani, haijalishi tumeokoka au hatujaokoka, wengi wetu kwa sababu ya kutokujua kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu, tunaishi chini ya standardi au kiwango cha kimungu. Kuna namna ambavyo mbinguni Mungu ametudesign, ametubrandi, tunapaswa kuwa hapa duniani. Wengi wetu hatuishi hivyo. Unapoanza kugundua kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa branded mbinguni ili wewe uweze kukiishi hapa duniani, kuanza kutembea kukifikia hicho, ni neema ya Mungu inayotuwezesha kuwa hivyo. Ni neema ya Mungu inayotuchukua hapa tulipo kutupeleka pale ambapo Mungu anataka tuwe. Mungu sio tu kwamba ameridhika sisi kutuokoa na kutusamehe halafu atuache peke yetu mpaka siku ile tutakapoenda mbinguni. Hapana, hapana. Mungu angekuwa wa ajabu sana. Mungu angekuwa wa ajabu sana. Lakini ninataka uelewe mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu kwamba Mungu ametuokoa ili tuweze kuwa na ushirika naye, tuweze kuwa sawa sawa na mwana wake na kazi yake na ufalme wake tuweze kuujenga hapa duniani leo na sasa, wala sio baadaye. Huu ndio wakati ambao Mungu anataka tuutumie. Shida ni kwamba ile dhambi ambayo bado inaendelea kutembea katika ulimwengu huu imetufanya wengine kuwa vilema, kuwa dhaifu na kuwa hatuwezi kufanya kitu chochote. Lakini ashukuriwe Kristo Yesu kwamba neema yake inaingilia kati na kutupa nguvu na uwezo wa kuendelea kusonga mbele kulitimiza kusudi la Mungu. Neema ya Mungu ya uwezesho hutupa uwezo wa kufanya kila ambacho tusingeweza kukifanya kwa uwezo wetu na nguvu zetu. Ndio maana Tito 2:11 mpaka 12 nasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utakatifu katika ulimwengu huu wa sasa. Ulimwengu huu wa sasa ambao umejaa kila aina ya shida, umejaa kila aina ya tabu, umejaa kila aina ya makorokoro ambayo yanatuzuia sisi kulitimiza kusudi la Mungu. Hii ni moja la jambo ambalo ni muhimu sana ambalo tunapaswa kulielewa katika neema ya Mungu ya uwezesho ambayo inatuwezesha sisi kufanya kila ambacho Mungu anatamani sisi tuweze kukifanya katika mapenzi yake ambayo Mungu anataka sisi tuweze kutimiza kusudi lake. Lakini jambo moja ambalo ninatamani kujiuliza, Kwa habari ya neema ya uwezesho wa Mungu katika maisha yetu, ni kwa kiwango gani sisi tuna utayari wa kufundishwa kuukataa ubaya kwenye maisha yetu? Maana ninataka uelewe mpendwa mwana wa Mungu ya kwamba sio tu kwamba neema ya Mungu inatufundisha sisi kuukataa ubaya, lakini pia inatufundisha na kutuwezesha kuwa na nidhamu binafsi, kuwa na self control wazungu wanasema, yani kuwa na kiasi sisi wenyewe ili tuweze kuishi maisha yaliyo mazuri ya kumpendeza Mungu. Na hii ndio utaweza kuona kwamba neema hii ya Mungu inatuwezesha sisi kulitimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu ya kiroho hapa duniani. Swali linabaki lile lile, ni kwa kiwango gani mimi binafsi nimekuwa na utayari wa kufundishwa na neema hii ya Mungu, kuendelea kufundishwa siku kwa siku ili kuendelea kuwa mwanafunzi wa kweli wa Mungu, kuukataa ubaya kwenye maisha yangu. Ni kwa kiwango gani sisi tumekuwa wanafunzi wazuri? Ni kwa kiwango gani mpendwa msikilizaji wangu? Ni kwa kiwango gani wewe unajiona ya kwamba umekuwa mwanafunzi wa Yesu ambaye umekuwa tayari kukubali kufundishwa kuukataa ubaya, au ndio tumeendelea kukaa kwenye lindi hilo la dhambi? Kwenye Warumi sura 6 mstari wa 15 na wa 16 anasema, lakini karama ile haikuwa katika lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mtu mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kwa kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninataka uione neema hii ya Mungu ya uwezesho inayotuwezesha kupita katika mazingira tofauti tofauti chini ya dunia hii ambayo imeoza, ambayo nabii Isaya anaitabiri, anasema dunia hii imelewa, imelewa, inawayawaya. Mtumishi wa Mungu Mtume Barnaba alivyoenda Antiokia, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 11:23 kwamba naye alipofika Antiokia na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaona kwamba Mtume Barnaba alivyoiona neema ya Mungu ilivyofanya, aliona jinsi ambavyo imebadilisha maisha ya watu katika mji wa Antiokia. Neema ya Mungu ya uwezesho kwa namna ya kipekee kabisa huwa inaachilia nguvu ya kutubadilisha ndani yetu. Na mimi ninakuombea mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu Alhamisi ya leo, siku ya 4 ya mfululizo wa maombi yetu haya, ninakuombea neema ya Mungu ya kukuwezesha kuweza kuleta badiliko kwenye maisha yako ya kumtumikia Mungu. Ninakuombea neema ya mabadiliko, ninakuombea neema ya kuleta mabadiliko ndani yako. Haifai sisi kuwa ndani ya Kristo halafu tusione mabadiliko. Haifai hata kidogo. Lazima tunapomtumikia Mungu tuweze kuona mabadiliko, tuweze kuona mabadiliko kwenye kila eneo la maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Ikiwa tunamtumikia Mungu kwa uaminifu, lazima tuone mabadiliko kwenye kila eneo la maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Lazima tuone mabadiliko kwenye ndoa, kwa sababu iko neema ya uwezesho ya kutuletea mabadiliko kwenye ndoa. Lazima tuone mabadiliko kwenye huduma, kwa sababu iko neema ya Mungu ya uwezesho ya kutuletea mabadiliko kwenye huduma. Oh, mpendwa mwana wa Mungu, lazima tuone mabadiliko kwa sababu iko neema ya uwezesho ambayo inaweza kukuwezesha kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa umekuwa ukimtumikia Mungu na unatamani kuona neema ya uwezesho kukuletea mabadiliko kwenye uchumi. Pokea katika jina la Yesu neema ya uwezesho kukuletea mabadiliko kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Wakati mwingine inawezekana umekuwa ukifanya kazi huoni matunda ya kazi yako, lakini kama mjumbe wa Bwana ninakutabiria kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema ya uwezesho ya kukuletea mabadiliko katika kazi yako, uone matunda ya kazi yako. Ninataka nikuonyeshe sehemu chache sana leo za maeneo ambayo unaweza ukaona neema ya uwezesho ya Mungu ikileta mabadiliko kwenye maisha yako. Sehemu ya kwanza, iko neema ya uwezesho ya Mungu ambayo inaweza ikakusaidia katika majaribu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16, Biblia inasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hii ndiyo neema ninayoizungumza, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Neema hii ya Mungu ya uwezesho tunaweza tukaipata kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu wetu aliye hai tunayemtumikia. Kwenye kiti chake cha enzi iko neema ya kutuwezesha kwenye kila uhitaji, kila uhitaji tunaohitaji kwenye chini ya mbingu ya nchi, kwenye dunia hii iko neema ya kutusaidia. Mimi sifahamu, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Alhamisi ya leo tunapoenda kutembea katika kumtafuta Mungu, sifahamu wewe una uhitaji gani. Unahitaji neema ya Mungu ya uwezesho ya kukusaidia katika uhitaji huo. Mimi sifahamu, lakini nataka nikujulishe ya kwamba kwenye kiti cha enzi iko neema ya kutusaidia, kuweza kutusaidia kwenye mahitaji yetu, ya kuweza kutusaidia kupata rehema, ya kuweza kutusaidia kupata mahitaji yetu ambayo tunahitaji. Iko neema ya Mungu. Ninataka upate kujua ufunuo huu siku njema ya Alhamisi ya leo, uweze kuchukua hatua katika mahitaji yako ulionayo. Siku njema leo tunapoendelea na mfululizo wa maombi haya, unaweza ukachukua hatua ya ujasiri kabisa kumtafuta Mungu, maana iko neema ya uwezesho kutoka kwenye kiti cha enzi ya kukusaidia katika hayo mahitaji, ya kukusaidia katika huo uhitaji ulio nao. Siku njema leo Mungu anaweza kukuwezesha katika mahitaji yako hayo. Twende mbele za Mungu tukamwambie. Ndio maana nikasema kwamba pamoja na mahitaji yako, ninataka wewe mwenyewe uweze kujituni kwenda mbele za Mungu, wewe mwenyewe kumwambia Bwana kwa habari ya mahitaji yako. Oh, iko neema ya uwezesho kukusaidia katika mahitaji yako. Ninataka uelewe hili mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Iko neema ya uwezesho kutoka kwenye kiti cha enzi ambayo inaweza kukusaidia katika kupiga hatua katika mahitaji yako, inaweza kukuwezesha. Na mimi nataka ulijue hili, ulichukue uweze kutembea nalo. Lakini eneo lingine ambalo ninataka nikuonyeshe ni neema ya Mungu ya kutuwezesha kumtolea. Eneo la utoaji inawezekana likawa lina shida kidogo katika majira na nyakati zetu hizi, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vimekuwa controversial katikati ya maisha yetu, vimekuwa na mkanganyiko katikati ya jamii zetu kwa sababu moja ama nyingine. Lakini ninataka uelewe mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu ya kwamba iko neema ya kutusaidia, ya kutuwezesha katika kumtolea Mungu. Kuna mifano minne ambayo ya utoaji inatolewa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 na sura ile ya 9. Kiuhalisia kabisa utoaji unazungumzwa kwa ajili ya kanisa la Makedonia ambalo walitiwa moyo sana kumtolea Mungu, na mtumishi wa Mungu Mtume Paulo aliwataka Wakorinto kujua ya kwamba iko neema ya uwezesho ambayo makanisa ya Makedonia walikuwa wamepewa kwa ajili ya kumtolea Mungu. Ninataka uelewe pia mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu ya kwamba kwa habari ya utoaji ni neema ya Mungu inayowasaidia. Ndio maana sio kila mtu aliyeokoka unaweza ukamkuta ni mtoaji hata kama ana fedha. Na unajua swala la utoaji sio swala la kuwa na fedha. Hapana. Kuisapoti injili iweze kusonga mbele sio swala la kuwa na fedha. Nafikiri hata Waswahili wanalijua hili, ndio maana wakatunga mithali wakasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Walisema mithali kama hiyo. Katika hili ni jambo la kiroho sana. Hawa wakuu waliotunga hii mithali waliangalia kiroho sana. Utoaji ni swala la moyo. Utoaji ni swala la moyo, kwa sababu iko neema ya kumsaidia mtu kumtolea Mungu kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na inawezekana asubuhi ya leo, siku njema Alhamisi leo, yuko mtu ambaye amekuwa akitamani kumtolea Mungu katika maisha yake. Mimi ninatamka kama mjumbe wa Bwana, Mungu aachilie neema ya kukuwezesha kumtolea. Mungu akupe neema hiyo. Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na mali, lakini unaona kabisa huwezi kutoa, huna nguvu ya kutoa, husikii msukumo wa kutoa kwa habari ya kujenga ufalme wa Mungu ambao Kristo amekuokoa. Oh ndugu sikiliza, iko neema ya kukuwezesha kuwa jinsi ambavyo Mungu anataka uwe katika maisha yako. Hii neema ya Mungu ya uwezesho huwa inaathiri maisha yetu yote. Mtume Paulo kwa jinsi ambavyo alikutana na Kristo aliamua kuwa kiumbe kipya, kwa sababu kulikuwa na neema ya uwezesho iliyokuwa juu yake. Mtume Paulo alikuwa ni Mtu ambaye wasomaji wa Biblia tunamfahamu jinsi ambavyo alikuwa ni mtu wa ajabu, aliyekuwa akiua watakatifu, aliyekuwa akionea, akiwafunga watakatifu. Lakini sikiliza ndugu, neema ya Mungu ya uwezesho, alipopokea neema tu ya wokovu ikamwezesha kuwa mtu wa tofauti sana. Neema ya Mungu ya uwezesho, mpendwa mwana wa Mungu, huwa inaleta mabadiliko ambayo wanadamu hawawezi wakayafikiria kwenye maisha yetu. Ndio maana unashangaa ya kwamba mtu alikuwa jambazi, lakini neema ya Mungu ilipomshukia akawezeshwa kuwa mtu wa tofauti, akawezeshwa kuwa mtu mtakatifu, akawezeshwa kuwa mtu mtakatifu na kumtumikia Mungu. Ndio maana tunaona wote tuliokoka tumepita kwenye historia zetu mbalimbali mbaya ambazo zilikuwa zimpendezi Mungu wala jamii iliyokuwa inatuzunguka, lakini neema ya Mungu ya wokovu na ya uwezesho ilipokuja juu yetu ilitufanya sisi kuwa watu wa tofauti, watu wa kiwango kingine. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Kuna watu wengine wamekuwa wakihukumiwa kwa sababu ya historia yao ya mambo ya kale, wanaona kana kwamba hawastahili kuwa watumishi wa Mungu, hawastahili kuwa watoto wa Mungu. Nisikilize mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, sikiliza, mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Na Biblia inasema Mungu huwa hakumbuki tena historia zetu mbaya zilizopita, lakini huwa anaanza upya na Yesu na sisi katika maisha yetu. Unaweza ukaanza upya na Mungu leo tena, na Mungu atakuwezesha kuwa yule ambaye anataka wewe uwe. Mungu anaweza akafanya hivyo ukiwa na utayari leo tena kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiwa na utayari leo tena kutubu, inawezekana umekuwa ukienenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini leo unatamani kutengeneza tena. Sikiliza ndugu, mtu akiwa ndani ya Kristo anapewa neema ya uwezesho mpya kabisa wa kimungu kutoka kwenye kiti cha enzi, kutengenezwa kuwa sawa sawa na yule Mungu ambaye Mungu anataka awe katika maisha yake. Ninatamani niombe na wewe mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ambaye unatamani siku njema leo uweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na tunapoendelea kwenye mfululizo wa siku yetu hii ya nne ya mfululizo wa maombi yetu haya kinabii ya kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5, ninataka utafakari ni maeneo gani ambayo unatamani kupata neema ya uwezesho kutoka kwenye kiti cha enzi leo iweze kukusaidia. Iko neema, nisikie mpendwa, huu ni unabii kwako. Iko neema ya Mungu ya kukuwezesha katika uhitaji wako. Kuna mtu amekuwa akitamani kuona huduma yake ikiendelea kupiga hatua, anatamani kuona huduma yake ikipiga hatua katika viwango vya kimungu. Sikiliza mpendwa, tulia magotini. Iko neema kutoka kwenye kiti cha enzi ya kukusaidia kupiga hatua. Iko neema mpendwa, na mimi ninaitambulisha neema hii asubuhi ya leo iweze kukusaidia, iweze kukusaidia kupiga hatua, iweze kukusaidia mpendwa mwana wa Mungu kupiga hatua katika mahitaji ulionayo. Ninataka niombe na wewe ambaye unatamani kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Nilisema jana ya kwamba uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu unaambatana sana na mahusiano yetu na Mungu. Tunavyokuwa na mahusiano na Mungu, tunaona neema hii kudhihirika katikati yetu kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu ya kuweza kuifanyia kazi. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani kufanya maungamo. Inawezekana ulikuwa umepotea, ulikuwa umeanguka kwenye uovu, makosa na dhambi, lakini unasikia Roho Mtakatifu akizungumza pamoja na wewe. Wote unaweza ukafuata sala hii pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unihurumie. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Bwana, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu, amen. Sikiliza, kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako, kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako, neema hii Bwana aiachilie kwa wingi. Kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa mgonjwa, iko neema ya Mungu ya kukuponya asubuhi ya leo. Ninataka nikwambie wewe ambaye umefanya maungamo haya, kama umekuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, nenda kamwambie mchungaji, mimi nimeamua kuokoka, mimi nimeamua sasa kumrudia Bwana, ninaomba nijiunge pamoja nanyi ili niweze kumtumikia Mungu pamoja nami.
Tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo watu wanakutanika kwa ajili ya kuomba na kumtafuta Mungu. Maana hakuna sababu kujiunga kanisa ambalo watu hawana passion, hawana shauku ya kumtumikia Mungu. Tafuta kanisa ambalo unaliona hawa watu wako serious kumtafuta Mungu. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Hebu weka mkono wako kifuani. Kama yuko mtu mgonjwa, hebu sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba uniponye na ugonjwa huu na udhaifu huu katika jina la Yesu. Hebu tulia niseme neno la kinabii kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama uishivyo, neno lako la kinabii limesema nasi ya kwamba tukikaribie kiti chako cha rehema na kiti chako cha neema, ili tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwanza kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo haya, ametubu mbele zako. Baba, ninakushukuru. Ninaomba neema ya uwezesho ya kuishi maisha ya utakatifu kwa ajili ya mtoto wako huyu pamoja nasi. Ninaomba neema ya uwezesho kwenye kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Mungu mwaminifu, ninaomba neema ya uponyaji kwa ajili ya mtoto wako huyu. Wewe ndiwe Yehova Rafa, Mungu utuponyaye. Katika historia ya dunia hii, wewe umekuwa Mungu ambaye umekuwa ukiponya maradhi na magonjwa na kila udhaifu. Mahali alipo mtoto wako huyu, ninaomba ukalithibitishe neno ambalo umeweka ndani ya moyo wangu kuhubiri katika siku njema hii ya leo, ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji. Lithibitishe neno hili Bwana mahali alipo katika jina la Yesu. Ninaponya udhaifu katika mwili wako, ninaponya ugonjwa katika mwili wako. Ewe msikilizaji wangu Amka na Yesu, katika jina la Yesu pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea katika jina la Yesu. Ninakufungua kwenye udhaifu ambao umekuwa ukikusumbua, ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia neema ya nguvu ya Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo, nikiponya kila udhaifu, kila ugonjwa ndani yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Neno lako linasema mahali popote tunapohubiri Injili tusiache kuponya udhaifu na wagonjwa. Na mimi ninakushukuru kwa kulithibitisha neno hili juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, wewe ambaye umepokea uponyaji, usiache kutupa ushuhuda. Tumtukuze Mungu pamoja na wewe. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo la kunishirikisha, namba zangu ni hizi: 0758 44 38 73. Nitarudia namba zangu ambazo unaweza ukanishirikisha jambo lolote. Yamkini ukanipa ushuhuda au ukatamani kunishirikisha jambo tukaombe kwa ajili yako katika mfululizo wa maombi yetu haya. Namba yangu ni 0758 44 38 73. Mungu wangu aliye hai akubariki na kutakia Alhamisi yenye baraka.